Naam, uganga au tiba za asili ukizifuatilia vizuri na ndivyo zinavyoweza kukuletea maajabu katika maisha yako. Haya mambo yapo na yataendelea kuwepo, vizazi na vizazi walifanya, na sisi tutafanya, tutaviacha, watakuja kufanya vizazi vijavyo. Na ndio maana elimu hizi tunaacha kama ushahidi katika tiba, watu waweze kujifunza. Naam, tunaoona hapo ni mwegea au mfungutua, lakini wengine wanaitaga mvunge. Sasa huu mti una kazi nyingi sana katika tiba, lakini mimi leo ninakuletea faida ya kuvuta mafanikio, utajiri, maisha kwa mganga, lakini pia ni tiba na kinga zindiko la mwili na nyumba. Ungana nami Dr. Kapilima, mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Niite Kapilima Abo au MBUI CHAWAGI au mtoto wa Kindwewe. Mvunge kama mnavyoona matunda hapo, au mwegea au mfungutua. Matunda yake hayo ni tiba kubwa sana ya kuvuta mafanikio kwa mganga. Unafanyaje? Unachukua hilo tunda unaliunguza. Baada ya kuliunguza, unachanganya na vizimba vingine ili viweze kukuletea mafanikio. Utajichanja chale katika kifua, itakuletea mafanikio. Lakini kama umefungua mabanda, sasa hasa wale waganga wa vijijini, utaamka asubuhi bila kunawa, bila kusalimia, utabeba mkuki wako, utazulula sana huku ukiwa unaimbilizia moyoni, wateja watoke sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, wilaya, kata au tarafa au vijiji, wakufate wewe ulipo. Utatembea we mpaka jua linakaribia kuzama. Utakwenda kwenye mti wa mvunge, utaurusha mkuki wako ukachome pale. Ukishachoma unakwenda unaushika, alafu unaanza kuimbilizia. Wewe unalalia, unakaa na watoto. Basi ndivyo na mimi ofisini kwangu, nyumbani kwangu, nataka wajazane watu, wafurike watu. Rudi nao ule mkuki mpaka nyumbani kwako, ufukie uwanjani. Basi wateja watajaa sana, wateja watafurika sana, tena watakuja kwa wingi zaidi. Lakini katika kinga au zindiko, bangua magome hayo linakotoka jua na linakozama jua, yasijifunike, yajifunue. Baada ya hapo yaunguze ule usembe wake, chanjia kwenye viungo vya mwili. Hiyo ni kwa ajili ya kinga. Lakini kama ni kinga ya nyumba, basi utaweka kwenye vichupa au kitambaa cheusi au kitambaa chekundu, utachimbia kona na kona kwa maambilizo au kutabana au kutambika. Nyumba hiyo hakuna mtu atakayoingia kwa ubaya. Na ndugu zangu, amla poda bado inapatikana. Amla poda ni tunda la ajabu sana lenye kutibu maradhi mengi sana katika mwili wa binadamu, maumivu ya viungo, kisukari, bawasiri, lakini vidonda vya tumbo, lakini pia inatibu matatizo ya macho. Kwa wadada ambao wanaopenda urembo, amla poda unachukua unaweka katika maji, unajipakaza usoni, sehemu yako yoyote ya ngozi unataka iwe safi. Unakaa baada ya dakika 10 unajiosha na maji ya uvuguvugu. Utafanya hivyo ndani ya wiki 2 au wiki 1, basi ngozi yako itakuwa safi sana. Lakini kwenye nywele unachukua amla poda unaweka katika maji, unaoshea nywele zako, unakaa dakika kadhaa, unaenda kuosha vizuri. Utakuwa unafanya hivyo kila siku, basi nywele zako zitakuwa nyeusi na ndefu zilizorefuka na kujazana. Lakini kwa wale mnaosumbuliwa na paralysis, stroke, mambo ya majini, lakini pia mambo ya mikosi, nuksi, pete za bahati, lakini pia mnaosumbuliwa na mambo ya uzazi,